Yako ni gani? Si kwamba tumechangia bibi mmoja, nilikutombea bibi sawa. Si kwamba hata nilikutomba sababu sitombi mashoga. Shida yako ni gani kuniingiza kwenye mdomo wako? Mimi mna uwezo wa kunizungumzia, lakini mnapoingiza watu wangu ambao unisapoti, trust me, na kukujia vege vege nyege nyege na kukujia live live. Basi wakuvisha dera mara moja julikane. Una kazi ya kufuatilia mambo ya watu kucha kutwa. Umekuwa mnafiki, mnafi mkubwa, mwanaizamu toka pabaya, mkundu firimbi wahed. Kama Anabenta alishindwa, tunaelewana. Kama Anabenta ameshindwa kukuingiza mwiko kwa matako, basi inabidi nitafute Samiria nisaidie hiyo kazi. Nafikiri wewe nyege zikikuuma, inabidi uingilie mambo ya watu. Umesikia Steve Nice? Cheza unapochezaga, nimekuvumilia sana. Na kama unataka vita yangu mimi na wewe, my friend, utaregret. Mimi ni mtu mbaya sana. Mimi ni mbaya, mimi sio mwema. Mimi sio mwema at all. Mimi ni mkanga sumu. Nikiamua kukupa sumu na kufa ukijiangalia. Senge lina makende wahed. Huyu ni vipi guys? Tuweke vitu kwa sense. Kulikuwa kuna maana gani Steve Nice kuanza kunizungumzia pale na kusema kwamba mpaka mwanaume anamwambia hiyo ilikuwa mambo ya baji ya nani ya live bro. Kulikuwa kuna haja gani Steve Nice kuingilia mambo yangu na kudem na kusema kwamba eti Chebwana ni gift peke yangu, huyo mwanaume unamjua, huyo jambazi hata hajulikani, ako TikTok over 5 years, hakuna mtu anajua anapoishi. Jamaa anamwambia inawezekana nyinyi hamumjui, sisi tunamjua, lakini haamini. Na washeri mnadate vipi shoga kama huyo ambaye hajitambui kumanina zake? Mwanaume yuko kwenye ako all over kwenye mambo ambayo yapo na ambayo hayapo. Shida yako ni gani? Even last time ndivyo ulivyofanya. Yes, on my birthday ulikuja mnafiki hapa ukavaa baji yangu ukiwa na huyo gavana alikuwa anajiita governor, sijui anaitwa nani, Joy Joy. Baada ya hapo mkakaa chini ya maji mkazungumza, tumkomeshe wewe na Winsi watatu, eti msije. Voice note ikanifikia, voice note uliotuma.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Guys, huyu Steve Nice alivyo wewe, huyu Steve Nice the way alivyo guys, si ndivyo? Yani mi nimechanganikiwa na kaa zangu tu, ghafla binvu, simu kutoka international inaingia ghafla binvu. Steve Nice alienda club guys.
Yes.
Sikiliza kwa umakini, funga mdomo, usiongee mbele yangu au shuke. Takataka shoga mzee, usilete uhanisi wako hapa, sifiri mashoga, silete upuuzi hata kidogo. Steve Nice anafunga safari akaenda club guys, anafika club anakuta bwana Achebo pale ndani ya club. Saa ngapi huyu jamaa sasa kumchukua picha na baadaye anamfuata hapo alipo. Ule jamaa mimi naongea naye tunaheshimiana guys. Hiyo ni family guys, leo mnavyoona Chebo hapo na familia yake tunaongea hivi. Steve Nice kufika pale akaanza kumwongelesha baba wa watu huku kikimrekodi mwanaharamu, eti unajua bibi yako anamsapoti Mtanzania ambaye sio anaishi Ulaya wapi, jambazi mkubwa, anatumia pesa vibaya, sijui namna gani. Wewe kuna pesa yako ilitumika? Na kuuliza kumanina hii, kuna pesa yako ilitumika hapa? Mi mpaka naomba ruhusa, namwambia jamani, namwambia mke wako aje ni support. Issue ni muhimu. Wewe unaongea ujinga ukirekodi mwanaume wa wenyewe. Leo hii unakuja TikTok kama si ugombanishi kutaka kuvunja ndoa za watu. Eti bro, eti cheki kama nani mke wako uko sawa. Una akili kweli?
Check guys, thank you Eni. Eti guys, eti cheki kwamba bibi yako ako sawa. Anamwaga pesa kuliko hata Bill Gates huko. Si namna gani? Steve Nice, kuna mtu ambaye anakuingilia kwenye maisha yako kuuliza namna unavyotupa pesa. Ulivyochukua pesa juzi ukapeleka nani Anabenta Maldives. Kuna mtu alikuuliza? Kuna mtu anakupangilia? Kwani uingie kwenye maisha ya watu malaya wewe? We shoga mzee, kwani uingie kwenye maisha ya wenyewe? Unataka kuharibu boma za wenyewe? Mpaka unakuja hapa na pombe zako umelewa, unaanza kuongea ujinga kwa internet.
Boscan, unajua sahi najua za umewaka.
Steve Nice, please, usilete.
Okay, but nataka unisikize first of all. Mimi yes, okay, nipatie 30 seconds.
Nikusikilize nini? Tulia nimalize kuongea. Tulia nimalize.
Usinisikize.
Tulia nimalize.
But nataka unisikize ndio ni kitu nasema zote ni uongo.
Tulia nimalize. Tulia nimalize. Tulia nimalize, sijamaliza.
Hiyo ni uongo Boscan. Hiyo ni uongo kitu nasema.
Utatulia nimalize. Eti unajua huyu bibi yako ako level 41. Nenda Google mpaka unamshauri baba wa wenyewe yuko hapo. Mimi unamwambia eti umcreate sudo aje afuatilie namna bibi yake anavyogift. Eti ubaya ana gift mtu mmoja huyo Mtanzania. Steve Nice, una roho mbaya sana. Hujawahi hata kunipenda najua. Tangu niingie TikTok, you always una vituko. I remember. Unajua nachokizungumzia. Unajua nachokizungumzia Steve Nice. Una roho mbaya, unacheka na mimi machoni, lakini rohoni una roho mbaya sana Steve Nice. Sio vizuri hata kidogo. Sio vizuri hata kidogo. Hata ulete namna gani. Mimi nimetoka kupigiwa simu na nimeongea na muhusika mwenyewe. Na Uchebo mwenyewe haelewi mpaka nashangaa ni mambo gani yanaendelea hapa. Ni mambo gani yanaendelea hapa? Chukua mic unieleze. Tunaulizana nini mimi na wewe?
Sawa, first okay, dakika moja Boscan. Najua umewaka moto vibaya sana, sawa. So mimi sitaki kushout na yes, unaweza nitusi anything you can, unaweza nitusi, mimi sitakutusi back. So first of all, Boscan, okay.
Usiplay card victim, usijifanye mwema.
No, si play victim. First of all, wacha niseme mi sikuchukui Boscan. Mimi sina chuki hata moja towards you. There is no reason Boscan sijawahi kuchukia. Yes, kuna ile tu tuna we go back and forth, lakini sina chuki na unajuanga mimi sina chuki na watu, sawa. Second thing, Chebo, bwana ya Chebo na mimi na Chebo nimemjua since 2015. Si mtu nimejua jana. Nimewajua mi kwa Chebo nimelala more than once. Najua hadi watoto wake, si kitu ati si ati usijui. Nimewajua Seattle since I came to Seattle. Long, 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 long.
Jibu maswala, kujuana sio tabu.
2015. Haya, sawa.
Adui hatoki mbali.
That thing. When tulienda klabu. Tulikuwa tumeenda na mabeshti zetu. Guess what? Nilifika club nikapatana na huyo bwana ya Chebo. Sawa. Before niende club nilikuwa live na akina Menace. Na hapo ndio kuna kitu umesema uongo. Nikiwa hold on, hold on, hold on, Boscan.
Ongea, ongea.
Before niende club nilikuwa live na akina Menace. Nikawaambia niko kwa Uber, tuko na mabeshte yangu, akanipigia Menace akanipigia akaniambia tupige shot. Nikamwambia nikifika klabu nikiitisha nitakupigia tu pige shot. When I went to the club tukaingia hivi, nikiwa hapo nikaona bwana ya Chebo. Tukaanza kupiga story, ni beshte yangu, tukaanza kupiga story. Menace akanipigia akaniambia kuja live tupige shot. Nikaingia live kwa live ya Menace. Nikiwa live ya Menace, nauliza Menace hapa saa hii. Nikiwa live tukapiga shot. Nikamwambia kwani uko na nani? Nikamwambia hey, by the way hata niko na bwana ya Chebo. Akaonekana kwa kamera.
Sio akaonekana, wewe ndio uliflip kamera kumanyoko hii.
And that's how siku flip, nilikuwa nimeweka simu hivi.
Mtu aliko TikTok unamleta TikTok wa nini kumanyoko hii?
Siku flip, simuulize hadi watu walisiulize Menace.
Chukua mic. Mama Mati, mniletee bangi kidogo.
Boscan tulia, wacha mambo tulia.
Twende nalo.
Tulikuwa hapo, bwana ya Chebo alikuwa hapo, hadi tukacheza chess, tukapiga shot ya tequila hadi nikaambia Menace, hata niko hapa na bwana ya Chebo. Hadi hapo ndio
Uliflip, nilikuwa kwa hiyo live msenge wewe. Nilikuwa kwa hiyo live uliflip kamera.
siku flip, alikuwa hapo, hata aliniambia ati alafu akaniambia okay sawa, sasa wacha hold, siku flip.
Guys, si mlikuwepo. Uliflip. Uliflip, uliza watu tulikuwa na mimi nilikuwa.
Bro, nilikuwa nimeweka simu chini hivi.
Uliflip Steve Nice mkundu, uliflip kamera.
Bro, mimi nakwambia unaweza nitusi. Nilikuwa nimeweka
Nilikuwa hapo, ni kwa sababu Unataka kuniwasha moto.
I swear to God, wacha ni Menace akuja na hiyo live yake.
Ya hapa.
Wacha download, wacha Menace download your live.
Wanakusingizia hapa. I swear to God in the name of God. Steve, ulikuwa umekula moli. Ulilewa?
Molly ni nini? I don't even know why huku hata hatuna Molly, so I don't know where Molly.
Si unakula si madawa ambao unatumiaga. Ulikuwa umelewa?
Ah, hiyo that's okay. Hiyo ni accusation yako, so siwezi.
Sasa mbona uliflip na unakatana? Nilikuwepo hapo na watu wanakuambia hapa, lakini uelewi.
Bro, aya, hebu tuulize Menace, wacha nipigie na hii simu yangu ingine.
Hapa hausiki, usi mwingine Menace kwa huu mchezo.
Will flip where?
Steve Nice na yako ni gani?
Cause ilikuwa live.
Si kwamba tumechangia bibi mmoja, nilikutombea bibi sawa. Si kwamba hata nilikutomba sababu sitombi mashoga. Shida yako ni gani kuniingiza kwenye mdomo wako? Mimi mna uwezo wa kunizungumzia, lakini mnapoingiza watu wangu ambao unisapoti, trust me, na kukujia vege vege nyege nyege na kukujia live live. Basi wakuvisha dera mara moja julikane. Una kazi ya kufuatilia mambo ya watu kucha kutwa. Umekuwa mnafiki, mnafi mkubwa, mwanaizamu toka pabaya, mkundu firimbi wahed. Kama Anabenta alishindwa, tunaelewana. Kama Anabenta ameshindwa kukuingiza mwiko kwa matako, basi inabidi nitafute Samiria nisaidie hiyo kazi. Nafikiri wewe nyege zikikuuma, inabidi uingilie mambo ya watu. Umesikia Steve Nice? Cheza unapochezaga, nimekuvumilia sana. Na kama unataka vita yangu mimi na wewe, my friend, utaregret. Mimi ni mtu mbaya sana. Mimi ni mbaya, mimi sio mwema. Mimi sio mwema at all. Mimi ni mkanga sumu. Nikiamua kukupa sumu na kufu ukijiangalia. Senge lina makende wahead. Huyu ni vipi guys? Tuweke vitu kwa sense. Kulikuwa kuna maana gani Steve Nice kuanza kunizungumzia pale na kusema kwamba mpaka mwanaume anamwambia hiyo ilikuwa mambo ya baji ya nani ya live bro. Kulikuwa kuna haja gani Steve Nice kuingilia mambo yangu na kudem na kusema kwamba eti Chebwana ni gift peke yangu, huyo mwanaume unamjua, huyo jambazi hata hajulikani, ako TikTok over 5 years, hakuna mtu anajua anapoishi. Jamaa anamwambia inawezekana nyinyi hamumjui, sisi tunamjua, lakini haamini. Na washeri mnadate vipi shoga kama huyo ambaye hajitambui kumanina zake? Mwanaume kwenye ako all over kwenye mambo ambayo yapo na ambayo hayapo. Shida yako ni gani? Even last time ndivyo ulivyofanya. Yes, on my birthday ulikuja mnafiki hapa ukavaa baji yangu ukiwa na huyo gavana alikuwa anajiita governor, sijui anaitwa nani, Joy Joy. Baada ya hapo mkakaa chini ya maji mkazungumza tumkomeshe wewe na Winsi watatu, eti msije. Voice note ikanifikia. Voice note uliotuma unapojua wewe ikanifikia. Tunaulizana nini hapa? Niko zangu Zimbabwe na lima mahindi, uko zako nani Amerika, Ulaya huko, na sijui nitafika lini. Tunaulizana nini hapa? So hapa naweza nikaamini kwamba hata yale ambayo Geoffrey kutusi wewe ni reality, ni ukweli. Pande mwema, pande mnafiki. Mboro mavuzi hazifanyi kazi, mkundu wazi kama peshi. Cheza unapochezaga, hara unapoharaga. Steve Nice shoga mzee. Tumeelewana? Cheza na mimi, usicheze na watu ambao hunisapoti. Ukiwajumlisha so ulijua pale sasa bwana wa wenyewe ataanza kukupa udaku. Ulete TikTok sasa, na ulishaanza already. Watu ambao tulikuwa kwa live yako tulikuwa tunakusikia. Tulikuwa tunakusikia. Eti na mnajua hii chai ni mwagi, anakula kidole. Mwanaume gani unakula kidole? Utafikiri unanyoa nani? Umezoea kunyonya nyonya. Kanyonya rafumuli huko malaya mzee wewe, shoga mzee. Steve Nice, keba nayo. Keba. Na mbona unitaje? Mumeenda club kunywa pombe. Why jina langu include hapo? Why? Na mambo ya gift kwa club, mna nini? Kwani mnaniota usiku? Mnaniota nikiwadinya na sidinyi matako kumanina zako hii.
Sasa nakujia na kukujia vizuri. Wewe si unajua kuingilia familia za watu. Kwa akili yako ulijua sasa unataka kuingilia familia ya huyu mwanadada ambaye ni Chebo na mume wake, waanze kupigana vita kwa sababu mambo ya dunia. Kumbe haujui before hata nianze kucheza nini namjulisha mwambie shemeji yupo, hayupo. Mnisapoti bwana. Mnisapoti. Inawezekana nipo kwa internet haunijui, lakini wao wananijua. By the way. Na kama kuna mtu ambaye ananijua zaidi na huyo Chebo ananijua, by the way, huo ndio ukweli, na mume wake. They know me mpaka nyumba ambayo naishi ndani. Wanajua mpaka ndani kwangu. Wanajua. I swear to God. Wananijua ndani. Familia yangu yote wanajua. Sasa Steve Nice, koma. Koma kabla sijatumana Arimisi 1000 kutoka Nairobi. Nilete punda 700 kutoka kwa Abundance. Zikutobo mkundu mpaka upasuke. Koma. Koma unapokomaga. Vita zangu haziishagi. Kama unataka hivi, siniko hapa. Wewe utadeactivate account. Mkundu wazi wahidi. Na wewe ana benta. Hana. Uzuri ni mtu wetu wa mlima, una akili kidogo kwa umbali. Siongee na huyu bwanako huyu. Siongee na huyu shoga mwenzako ambaye unaishi naye. Wewe sikutukani, wewe ni mtu poa, hujanikosea. Lakini ongea na hii takataka bwana. Please. Hana, ongea na huyu mwanaume wako ambaye hajitambui bwana. Kwani tunapigania gift gani hapa? Si nyinyi mnajifanya wadosi hapa? Gift ndio shida hapa. Kazi kuniongelea usiku na mchana yani. Kukaa kimya sio ujinga. Sometimes nataka ni focus na mambo yangu kwa sababu unajua vita mnazopigana hapa it's all about coins. Steve, nisije nikakunyonga wewe haunijui kama ulivyosema unijui. Cheza unapochezaga na kusubiri unijibu. Mwanaizamu toka pabaye. Cheza. Na vita zangu hazichagui, sio wewe peke yako. Nakuja na kila kitu hapa. Na ikibidi na kupandia ndege. Kupata visa sio shida zangu. Kupata visa sio shida zangu. Inawezekana sipate visa mzungu, lakini nikapata ya moja kwa moja nikakufuata hapo, nikakunyonga, nikunyonge, nihakikishe umemea kipara, hizo nywele zimemea kipara. Ala, takataka. Guys, usiniambie stop. Inauma bwana, mbona wananifatafata? Huyu ananiongelea hivi, huyu ananiongelea huku, huyu ananiongelea huku. Tunaulizana nini na hawa watu? Hizi coins jamani ni nini? Shida yenu ni nini? Tunaulizana nini hapa? Mpaka mnaamua kuniingiza kwenye chai ambazo hazipo. Sijui zinatoka wapi, zinarudi wapi, mnaniingiza tu humo humo ili mradi tu niongee. Fardosa Wahid. Hata nyinyi mkiweka kwa akili, ni kitu gani ambacho kimemfanya kwenda kunizungumzia? Tena ananizungumzia vibaya na chuki. Tunaulizana nini na huyu Kuma? Kuma Kihara ambaye alifumaniwa na mwanamke wake. Unafumaniwa na mwanamke wako ndani ya nyumba, ukitombwa, mwanaume unatombwa, unakung'utwa mti ndani ya nyumba. Akaamua kuchukua mtoto wake kwa sababu aligundua kwamba kama wewe baba yake umeharibikiwa, mkundu uko wazi, ukichelewa kidogo hata mtoto wako mkundu utakuwa wazi. Mwanamke akachukua kilichokuwa cha kwake, huyo akatoroka. Ulifumaniwa kwa bafu, ukipigwa jigi jigi jigi, mkundu na haram, mkundu bafu. Kuja uambie watu ukweli kilichofanya unaachana huyo mwanamke wako. Leo hii unajifanya eti wewe unapenda watoto ambao si wa kwako na wakwako mwenyewe ndio huyo hapo. Wewe usinipime bangi wewe. Usinijaribu hata kidogo. Majirani hata kama ingekuwa ni nyinyi. Tunaulizana nini na hawa watu? Majirani hata kama ingekuwa wewe kumanyoko hii, wewe nani ananizumu? Oh.
Nini? Tunaulizana nini? Tunaulizana nini? Nauliza. Ngoja nikasikie.
Namjua. Nilisema niko na bwana ya Chebo. Kwani bwana ya Chebo ni ghost? Wewe ni mtu tunajua, mimi namjua. I've known this guy for years.
Inatuhusu nini?
Guys, I've probably known huyo bwana ya Chebo the longest before even TikTok.
Inatuhusu nini? Inatuhusu nini kujuana? Kujuana kwenu inatuhusu kitu gani malaya?
I've known him. Si mtu ati tujuani, hadi niko na namba yake. Hata hiyo siku, hata tulikuwa namwambia, "Hey, manzi hata sijakuona for a while."
Haituhusu.
Namwambia, "Hey, tunaanza kuongea story ya mabeshte wetu." Hey, hao watu wote hiyo group yao tulikuwa ni mabeshte wangu.
Vaa dera kumanyoko hii. Taka taka.
Unaona? Si ati ni kitu ati tumekuwa ati
Unaona main point ambazo nimemwambia hanijibu, kinakaa kimya, kinazunguka, kiko very guilty kumanyoko hii.
I don't even know. Mimi nimemjua. But yes, wacha nikwambie. Yes, sasa wacha niwafungukie saa hii.
Ongea.
Sasa Boscan, wacha nikwambie ukweli saa hii ndio ujue sasa.
Ongea, ongea.
Ai. Nitakwambia sasa ukweli. Si ulikuwa unataka chai, sasa wacha nipatie.
Ongea. I'm here. Bring it on.
Let me give you a reason ya kunitusi sasa.
Bring it on.
Nikufungukie saa hii ndio ujue.
Bring it on.
Niaje Zidadi?
Poa sana, poa sana. Kumewaka moto, nimeamka hapa nasikia kuna moto kweli kweli.
Bring it on.
Kunaendaje?
Ah, sasa wacha nimpatie reason sasa ya kunitusi.
Leta. Leta.
Ai.
Leta.
Kuja niongee hii story.
Si niliwaambia?
Oh, ile story.
Sikuwa niongee hii story.
Leta.
Yes, Boscan unanizu.
Ni ile
Ninakwambia Boscan.
Leta, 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 leta.
Once you are done, hold on. Boscan, ukimaliza kunitusi and when you want to actually sit down and talk like fucking grown up,
Okay.
Wewe usiniletee grown up unipeleke ambako unataka kunizungumzia.
kuja tuongee. Sawa. Until then, nifungulia live ushout unitusi, sijui uingize akina
Mumejaa na wivu. Mumejaa wivu. Na nyinyi ndio mnajifanya magifta wakubwa hapa.
When you're done acting like a child and you actually want to have a conversation, then tuongee. Until then, nitusi na mamangu na watu whatever.
Nataka uongee, umesema kuna chai unataka kuleta. Si amesema ndo anataka kuzungumza sasa. Ndio mjue watu ni wanafiki hii TikTok, watu ni wabaya guys. Watu ni wabaya mashetani.
Maliza hiyo yote, kuja tuongee.
Kakate mapumbu lokuwa nayo wakupe kipo chimanyoa, wewe sio mwanaume mwenzetu kumanyoko hii.
Ukia, nitakwambia ukweli sasa ya huyo Chebo na huyo bwanake sasa nitakwambia.
Ongea. Ongea. Bring it on.
The things he told me.
Ehe.
Unajua hata ujui.
Leta.
Sasa nitazisema hapa hivi ndio ujue ukweli because you have zero idea what you're talking about.
Leta. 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 Leta.
Ai, Boscan, mi vitu zingine nilikuwa nimenyamazia hiyo story.
Leta, sulete.
I fucking kept quiet.
Bring it on.
Menace. Menace, unakumbuka tukienda nikakwambia tuko na bwana ya Chebo. At what point did I fucking flip the camera?
Anaanza kudragi watu wengine.
Nilikuwa tunapiga show nimeweka hivi.
Uliflip camera.
Nikakwambia hata tuko na bwana ya Chebo.
Sema.
Bwana ya Chebo akaonekana kwa cam. I never fucking flipped the phone hivi.
Uliflip camera.
Nilikuwa nimeiweka hivi.
Uliflip.
Alikuwa hapa.
Ilikuwa kwa live yangu na alikuja kwa kamera.
Alikuja kwa bro, nilikuwa nimeweka kamera hivi.
Hapana.
Ako hapa.
Hapana, sikia huyu.
I don't even know if I
Yeah, akasong alisonga towards you.
Huyu Menace pia anaingilia mambo huyu.
Yeah.
I never ati nilichukua kamera ati nikamzoom hivi.
Wana wivu.
Ati nilimurecord. Oscar, Boscan.
Uliflip camera.
Alafu nikuulize aje, aje nikuulize aje. So what is the problem, Steve?
Unatafuta views na jina
Steve,
Shida ni nini?
yangu hapa.
problem ni gani hapa?
Unaniongelea vibaya mimi na mko ba mnakunywa.
Na mimi problem ni gani hatujasikia vile juu inasikia upande wa pili
Sawa, hii ndio shida, wacha sasa
Kwa nini
kuna matusi.
tuambie shida ni nini.
uzizungumzie?
Alafu mwaka moto sana ni kwamba ni kama ambaye kwani ulifanya nini?
Andika usiandike, aliflip. Hiyo ndo maneno.
Sija tumeshinda live na nyinyi usiku baada mimi nimekutoka vita.
Leo ni Sunday, kimbi kimbi.
Tukakuja hata nilala hapo kwako. Kwani hii story mlikuwa mnasema kina Arwa kanyage kanyage ndio hii mlikuwa mnasema?
Amesema ana chai nataka kumwaga. Tunasubiri umwage.
Oh, juu tukuli kupembeleza kwa kuuliza aje ni nini?
Si unasikia?
Mimi nilikuwa nafikiri ni story za Auka.
Si unasikia?
No.
Oh, sisa huka hata mimi nilikuwa nafikiria ni za huka.
Si unasikia?
Eh, nilikuwa nafikiri za Auka mimi.
Si mnasikia? Story ilikuwepo, aliongea.
Sasa ni nini mumekasirikiana na BK? What is going on?
Maana yeye pia amepanda juu kule pande ya pili, nimepigwa simu nikaambiwa amepanda juu kweli kweli. Steve anaambiwa kuja nyonye makende.
Mimi sitaki ujinga na watu wangu hapa.
Steve njoo ninyonye makende, nilimwambia uje ninyonye. We?
Sasa unajua Boscan, anadhani ati na matusi, ati sisi ati mimi naweza keep up na yeye na matusi Boscan.
Matusi ya kitoto, matusi ya kitoto. Ya kitoto.
Mujiunge wote, nitawajumlisha wale.
Ya kitoto.
Huyu ni mwenye njaa, huyu wa bridge wa njaa, huyu wa nini mimi?
Sawa. Unaweza that does not make you doesn't make you the most guy because unaweza tusiana na matusi.
Mimi nadili na wewe. Kwa nini uniongelee ukiwa baa? Why unanizungumzia?
Mimi sijui hizo matusi. Yes.
Why you talk about me?
Lakini wacha nikwambie at the end of the day hizo matusi nadhani unaona
Eti kanapigia na bente apande hapo alete views. Kumanina hii. Who cares? Tunataka ulete reality. Why unizungumzie namna mimi ni jambazi, mimi ni mwizi na wananipatia gift every single time? Why me no discussion kwa bar? Why?
Niko nayo hapa hivi. What do you mean? Let me tell you sasa. Nisema, do you want unajua
Aya, aya.
Leta.
Aya guys, wacheni Steve tupate side yake. Steve, side yako iko okay, ndio inapigwa guys. Ukipanda hapo nyamaze.
Ah, wewe toka kwa hii simu yangu.
Watu ni wanafiki.
Kwa hii.
Hii TikTok.
Acha nikuambie sasa.
Funguka.
Niambie.
Wewe tulienda klabu. Tulikuwa na Menace kwa live, tulikuwa kwa live ya Menace.
Yes.
Ah, alafu nikamwambia wacha niende kwa club kidogo. Na akaniambia ukifika nipigie, kuja live yangu tupige shot.
Unafiki umemjaa mwanaume mzima.
Tukafika kwa club. Venye tu niliingia hivyo, the first person I didn't even expect to see, because mimi sienangi hizo side za town, hizo that it's in Tacoma. I don't go that side, mostly kwa club hizo sides.
Kwenda.
It was my first time in that club. As soon as I walked in the door hivi, guess nani niliona?
Kwenda.
Bwana ya Chebo. Hadi nikamwambia, "What the fuck, manze, sijakuona for such a long time." Tukaanza kuongea, nikamuuliza, "Hey, umekuaje? Like we ulipotelea wapi?
Why mnizungumzie?
Nini, nini, nini?" Alafu nikamwambia "Ah, wacha tupige shot ya tequila."
Niwaweke mulione.
Nikaitisha shot za tequila. Menace akanipigia, nikampigia nikamwambia, "Hey, ni aje tupige shot, nimefika." Akaniambia kuja kwa live yangu. Nikachukua tukiekewa shots, nikaingia kwa live ya Menace, nikafungua kamera, nikaiekelea chini hivi hivi kwa unaona, sasa hii ndio meza hapa, nikaiweka hivi, unaona, nimeiweka hivi, nikachukua shot zetu. Bwana ya Chebo alikuwa kama amesimama hapa right next to me. Tukapiga shot, tukasema cheers. Nikapiga shot na akina Menace. Akaonekana kwa kamera. But mimi mwenyewe I said it and I said it and it's not like kwani bwana ya Chebo ni Mungu?
Wewe ndo ulimleta. Wewe ndo ulimleta. Wewe ndo ulimleta, mjinga mkubwa.
Niliambia Menace hata tuko hapa na bwana ya Chebo. What the fuck is wrong with that? Kwani unadhani bwana ya Chebo ni Mungu?
Uliongea live. Wewe uliniongelea mimi.
It's something my friend.
The problem ni mimi.
Akasema huo ni bwana ya Chebo alionekana kwa kamera. Na that's why ulikuwa unasikia Waro jana alikuwa anasema huyo ni bwana ya Chebo. Let me tell you sasa, let me tell you where the truth is.
Bring it on.
Anajua na ananizoom.
Leta.
Because Steve kwa sababu okay, alikuwa nakuambia kitu.
Hold on, wacha sasa nikwambie. Oscar, whatever you think you know, it's the opposite.
Leta. Leta.
Whatever sasa Chebo anafanyanga TikTok, bwanake ajui.
Anajua.
Have no idea.
Si niliwaambia? Na mimi bwanake nimetoka kuongea naye.
Bwanake ni mtu wa Facebook.
Mimi nimetoka kuongea na bwanake. Guys, umesikia sasa?
Hello?
Hakuna point. Sikia.
Yeah.
Sikia.
Mimi guys niko na opinion Menace.
Sikia.
Menace.
Eti hajui.
Menace fungua microphone Menace.
Sikia huyu.
Steve, endelea kupiga simu. Menace, niko na opinion.
Ehe.
Niko na opinion moja.
Hold on.
Na kwa nini uumizwe na gifti za watu ambazo zinatolewa hapa? Guys, kama sio wivu, anazunguka. The point is me. Why unanizungumzia mimi? Guys, hiyo familia inanijua vizuri. By the way, na nikitaka unga wa ugali, wao ndo wananitumia, ndo nakwambia wananijua mpaka kwangu. Kumanyoko hii.
Na yeye si amekukosea, ni mtu wa mtandao kumekukosea. We know Boscan doesn't know anything about Chebo.
No, Boscan amekuja amesema ati ameongea na huyo bwana ya Chebo.
Yes.
Amesema aje?
Yeah. No, sasa mimi Steve, mimi ni mzee kushinda.
Nimesema ndio. Nimesema.
Please, tupigie bwana Chebo mwambie this is what is going on, please, lakini
Sikia huyu.
What do you want, bro?
usimdhalilishe kabla.
Sikia.
Kama ni aje Menace,
No.
Kanajisema kenyewe.
sasa kitu kama watu wazima.
Yeah, usilete familia yake hapa.
Yeah, nauliza hivi Steve, Steve, Jimute kidogo Steve, chukua simu, just take a break, ni tuongee na Menace.
Wacha tu.
Ndo ujiulize eti yoyote ambayo mambo Chebo anafanya kwa platform bwanake ajui. Kwa hiyo ulikwenda kumjuza. Si mnaona, si mnapata point sasa? Si mnapata point? Si mnaelewa sasa hapo? Alichokuwa anamwambia kumbe hajui, mwanaume anajua kila kitu. Huyu jamaa ni mtu mbaya sana guys.
Niseme ukweli hapa.
Steve, Steve nakuuliza aje?
Leo ndio unaweza jua sasa hata you will be ashamed, Boscan.
Aya, ngoja. Ngoja Steve,
Sema.
Let me tell you.
Ngojea, wacha
Sema.
Steve, ngojea.
Ah, wewe tulia bro.
Steve ngoja. Steve ngojea, Steve,
ngojea kidogo.
Boscan, wacha nikwambie, if I was to come tell the truth, wewe
bro.
Sema.
mwenyewe you will be a fucking ashamed.
Tike urira
Si useme.
What the fuck, because you have no idea what you're talking about.
Steve, Atere.
Wewe unacheza wewe.
Terere.
Watu wako na depression.
Terere, leta.
Wacha kunimute wewe ana.
Ongea.
Wacha kunimute guys. Steve, Steve.
Unacheza Boscan. Mimi I will fucking be there for my
Wacha kunimute guys.
Bring it on.
Ah, Muli, si wacha peane point yake kwanza utaongea jamani.
No.
Ah, Muli Phillips pia wewe wacha mambo zako.
Rubbish.
Muli nataka Muli, see, let him talk. Come on, guys, we are not here for any hatred. We just want to have the truth.
One man army. Mimi hamtocheza na akili yangu hapa, wajinga wakubwa.
It's as simple as that. Nini mnapiga kelele? Do we have to argue over everything, jamani? You can speak without raising your voice. Kila mtu hapa ni mtu mkubwa. We are all grown men and women here.
Unataka kumlilia nani hapa?
Jesus fucking Christ of Nazareth. Damn. You all be having emotion.
Guys, ukitumia hata akili mpaka sasa hivi nilichokuambia yote ameshasema. Ukitumia akili nilichokisema na anachokisema ni vitu viko the same, but why sehemu ya bar kwenda kunizungumzia guys?
Live yake atasema
Hapana, uli flip camera, usimwingize Menace kwa huu mambo na focus na wewe, usimpigie simu hapa, tuzungumze mimi na wewe.
kwa nini na sie tulikuwa kwa live yake.
Uli flip camera, endelea.
Sawa, hiyo ni yako. Mimi unaweza sema niliflip kamera, si kuflip. Nilikuwa nimeweka simu chini hivi, akakuja kwa kamera.
Watu ndo hao hapa, watu ni mashahidi. Endelea.
Sawa, haya. Guess what, tukiwa hapo hivyo wakaniambia, tulikuwa tunapiga tu story, tuna catch up because sijamuona for a couple years. Tukienda ku catch up akaniambia, "Oh, unajua mimi nawaonanga tu huko kwa mtandao wa TikTok." Akaniambia, bro, first of all kitu umesema ya uongo. Hakuna recording, kulikuwa na recording. I don't even have a recording about what. So stop lying about people about that.
Guys, mnasikia nilichokuwa nasema sasa?
No, ndio na mimi nitakwambia ukweli, ndio nakwambia.
Endelea, continue. Continue, endelea.
So kwa nini unasema recording gani? Stop lying.
Uliongelea kuhusu mimi ni jambazi sijulikani.
Okay, na no, umesema yes, tuliongea stori zako, yes.
Tulia. Ndio, unaniongelea nini Steve?
Okay, na kwa no, yes, but hold on, Boscan.
Kwani mimi nakutomba? Unaniongelea kwa nini nakufira Steve? Wewe unaniongelea na mimi sikujui.
Hold Boscan. Wacha na usiongee na matusi.
Why unaniongelea?
Tusikize venye tulikuwa tunaongea sasa, hautaki kusikiza.
Guys, hapana, wait, wait, stori zangu zinahusu nini mume wa Chebo na mimi naongea naye 24/7.
Hautaki kusikiza Boscan. You are not you don't you are not you don't you are
Wait, susubiri. Susubiri.
okay, pia wewe nisikize.
Stori zangu za nini Steve Nice na mimi siwezi kukuongelea na sikujui.
Okay, si usikize basi. How am I gonna tell you when you are talking over me? Si unisikize nikueleze basi why we were talking about you. Sawa, please give me just a minute. Tulikuwa tunaongea, sawa, tulikuwa tuna catch up. Akasema, "Hey, we Steve, mi nawaonanga huko kwa mtandao." Nikamwambia, "Ah, unajua sisi ni watu wa TikTok." Akaniambia, "Hey, mi sijui venye nyinyi mnakuanga huko, hata I don't understand how mna hizo madrama zenyu za TikTok." Nikamwambia hizo ni vitu tu za TikTok. Akaniambia, "Eh, mimi wacha tu nikae Facebook." Nikamwambia hapo hata siku anajua ati yeye anajua ati anajua stori za TikTok. Akasema, I swear to God, akasema ati so mi nikasema hata unajua hata bibi yako tulikuja kuonana TikTok, hapo ndio tulianza kuongea tena. Akaniambia, "Oh, namjua ni ule best ya majirani." Sawa. Nikasema, "Oh yeah, na ni best ya majirani." Boscan, mimi I'll tell you and I'll tell you the truth. Yes, nikamwambia yeah, anakuanga huko hivyo ni best ya majirani sana. Na huyo I'll tell you the truth and si usikize sasa the truth.
Ulimwambia mpaka nitu maliza basi, maliza haraka haraka nikupe reality.
The truth is nilimwambia yes, nikamwambia na wewe unaonanga stories zinaendanga mtandao? Ndio nilimuuliza, unaonanga stories zinaenda mtandao? Akaniambia, ah, mimi hata sienda hata sijuangi nini inaendelea huko. Yes, niite mnafiki, but I will say this, I will say this. Yes, nilimwambia unaonanga vitu zinaendelea huko mtandao? Akaniambia mi hata sijui stories zinaendelea huko mtandao. Nikamwambia maybe sometime you need to come see what goes on kwa mtandao. That's what I told him. Na hiyo sikwambia ati cause mi nakuchukia Boscan. I don't hate you.
Hapana, hujamaliza. Naambia umemaliza, nikuambie, nikupe reality.
I don't hate you. Boscan, I don't hate you, but let me tell you, this is somebody I know.
Hapana, Steve Nice ulimwambia bwana Achebo, sikiliza hiyo family guys, hata sauti yako it sounds like uko guilty already.
I know for a long, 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 long time. Okay, wacha nifanye hivi, nampigia simu.
You know what happened exactly.
Wacha nimpigie.
Steve Nice ulisema mi ni jambazi, sijulikani napoishi.
Siku hiyo hiyo ni uongo. Aya, wacha nimpigie aseme nilisema.
Subiri basi niongee, subiri kwanza.
Okay. Aya, nipandisha na hii simu ingine nimpigie saa hii, nimpigie huyo bwana Achebo aseme nilisema wapi hapa.
Umpigie wa nini? Ushaongea cha kuongea, umpigie wa nini baba wenyewe hapa?
Ah ah, hold on. Wacha nimpigie simu aseme nilisema.
Nisikilize mimi guys. Kwanza anaenda club, anafika club, anakutana na bwana wenyewe huko. Huyo jamaa anaongea naye 24/7. He is good man. Hapo hapo hajaonekana kwa kamera, sio mtu wa TikTok.
Steve Nice anachukua kamera, ana flip na kusema ndo huyo bwana Achebo TikTok. Baada ya hapo anamwambia, unajua mwanamke wako anatumia pesa vibaya sana, eti pesa zake zote anamaliza kwa huyu mwanaume jambazi asiyejulikana anaishi wapi. Akaambiwa tunajua, yawezekana nyinyi hamjui, lakini sisi tunajua. Akasema unajua kwamba ako level 41, nataka kukupatia akaunti moja. Yani Steve Nice a create pseudo apatie bwana Achebo aje TikTok kumfuatilia namna kunavyoenda. Tunaelewana jirani? Na akasema kwamba ametumia mamilioni hata juzi tu atinipatia milioni mimi saa ngapi? Huu ni support sana and I'm very grateful. But kwa nini anizungumzie Steve Nice aanze kupiga stori zangu mimi? Vilikuwa vinahusiana nini kama sio chuki, wivu na roho mbaya? Adui hatoki mbali. Adui siku zote ni katika watu ambao walokuzunguka, ambao mnawaita kama marafiki kama hawa Steve Nice. Kwa nini aanze kunizungumzia from nowhere? Mko club, mmekuja kuenjoy, ghafla binvu umeingiza jina langu. Jina langu ya nini unaingiza hapo? Ikusaidie nini? Na leo hii yale mafumbo ambayo Steve Nice alikuwa anayatoa hapo kwa platform yake, kwa watu ambao hamkuelewa, alikuwa anazungumzia Chebo na akisema kwamba ni muda si mrefu ata deactivate account yaende. Sasa Steve Nice hana habari, anajua labda Chebo anafanya vitu. Mi bwanake simjui, wala hata sizungumzi na yeye, hana akili, ajui duwanzi duwanzi. Steve Nice anakuja kusema kwa TikTok leo, kama mmepitia FYP mtakuta huko, anasema namna eti watu wameenda kuchukua mikopo waje eti mikopo loan waje warushe lion hapa, which is ni uongo mtupu yani. Hamjasikia mahali anasema mpaka hivi karibuni kuna mtu atadeactivate account hamtomuona, chai yake ni moto, chai yake inakuja. Ni Chebo alikuwa anazungumzia. Steve Nice, shida yako ni gani? Shida yako ni gani wewe? Una shida gani malaa mzee, shoga mzee? Shida yako ni gani?
Kuma mamangu sijui watoto wangu, I don't give a fuck. Ni tusi ikutoke. Aita unaiona umeona hizo matusi ziko hapa? Unaziona wapi hapa? Haziwezi stick. But the fact remains, the truth is always gonna be the truth, Boscan. The truth will be the truth. Nikikuja tu niongee hapa hivi, Boscan, hata ujui, you know the truth hivi, unajua tu hivi. Na the truth is ni hivi. Where you are just hapa juu. You have no idea what's going on. So, mi siwezi kutusi. I'm not. Until you want to have a conversation, until then, we endelea tu kunitusi, mi siongelele hiyo story. But nikiongea, we ndio unaweza jua sasa. Utajua hiyo story. Ai, mi acha nikwambie, best Chebo na bwanake, they are my friends more than I know you, Boscan. I have known them for years. I'm coming on over 10 years I've known them. Unaniambia nini ati unaniambia nini ati unaniambia nini ati unaniambia nini ati
Focus na mambo yangu kwa sababu unajua
Hao ni watu nawajua, like I know them, like literally I know them. So hapa kukuja kuniambia sijui nini, wewe hata hujui unaongea nini wewe Boscan. Babe, ni aje?
We? Poa.
Yeah?
Hello.
Hey.
Hello.
Hey. Bosi amenifungulia live kunitusi. Si wewe. Niko live. Niko. Babe, niambie. I don't know, I'm not in a mood right now. So, sahi. Mwambie nitusi akimaliza, kama anataka ku have a conversation na akuja tuongee. Until then mwambie nitusi hadi matusi mtoke. Nadhani mimi na mimi matusi sasa hiyo ni kitu ya ku.
Ati mimi ninasikia vibaya kuna nitusi hii. Nimesikia hadi anakuingiza. Mwambie akimaliza, na ndio nimemwambia if he wants to have a conversation like a grown ass adult ama ana act kama mtoto, we can have a conversation. Until then, mwambie tu aropoko hadi mtoke yote. And then akisasa akimaliza akuje, we have a conversation. Naona, that's it. Anyway, come to hapa hivi, niko hapa hivi kwa live. Guys, Boscan hakuna kitu hata yani hata hakuna kinasema. He's so like ati anasema ati mimi ati nilirecord bwana ya Chebo. Next sijui niliflip camera. Huyu mtu ana yani Boscan unapenda sympathy. What the fuck? At least ongea vitu zina make sense. Stop talking about things don't even fucking make sense. Menace tulikuwa kwa hiyo live yake. Nilikuwa kwa club tukiwa na tuko hivi. Menace akanipigia akasema ingia kuja tupige shot. Nikaingia, nilikuwa live. Nikaeka simu. Unajua venye unaekanga simu hivi. Nilieka simu hivi, tukapatiwa shot zetu. Nikasema cheers, tukapiga shot na huyo bwana ya Chebo. Alikuja kwa kamera akaonekana. Si mimi nilimweka. I never fucking flipped. Actually the only thing nilisema na hiyo kitu hata ati uliflip, si kuflip camera, nilikuwa nimeika chini hivi. Alikuja hapo hadi alikuja akasema, mi niliambia Menace, by the way niko na bwana ya Chebo. Na hiyo that's not fucking, what the fuck is wrong with that? Huwa ni best yangu namjua. Nilisema niko na bwana ya Chebo, kwani bwana ya Chebo ni ghost? Huyo ni mtu tunajua, mimi namjua. I've known this guy for years. Guys, I've probably known huyo bwana ya Chebo the longest before even TikTok existed. I've known him. Si mtu ati tujuani, hadi niko na namba yake. Hata hiyo siku hata tulikuwa tunamwambia, hey, manzi hata sijakuona for a while. Namwambia, hey, tunaanza kuongelea story ya mabeshte wetu. Hey, hao watu wote hiyo group yao tulikuwa ni magroup ni mabeshte wangu. Unaona? Si ati ni kitu ati tumekuwa ati sikuwa na si mtu najua, nilipatana tu na yeye. How would I know who the fuck he is if I don't even know? Mimi nimemjua. But yes, wacha nikwambie. Yes, sasa wacha niwafungukie saa hii. Sasa Boscan, wacha nikwambie ukweli saa hii ndio ujue sasa. Ai, nitakwambia sasa ukweli. Si ulikuwa unataka chai, sasa wacha nikupatie. Let me give you a reason ya kunitusi sasa. Nikufungukie saa hii ndio ujue. Niaje Zidadi?
Poa sana, poa sana. Kumewaka moto, nimeamka hapa, ninasikia kuna moto kweli kweli. Kunaendaje?
Ah, sasa wacha nimpatie reason sasa ya kunitusi. Ai, sikuwa nikuja niongee hii story. Sikuwa niongee hii story.
Oh, ni ile story, ni
Yes, Boscan unanizu. Ninakwambia Boscan, once you are done, hold on Zidadi.
ile story.
Boscan, ukimaliza kunitusi and when you want to actually sit down and talk like fucking grown up, kuja tuongee.
Okay.
Sawa? Until then, nifungulia live ushout unitusi sijui uingize akina Hana. When you're done acting like a child and you actually want to have a conversation, then tuongee. Until then, nitusi na mamangu na watu, whatever else you want to put in there. Akina sijui Hana nini nini, like a fucking toddler. Ukimaliza hiyo yote, kuja tuongee kama watu wazima, sawa? Na ni mimi saa hii nitakufungukia, nitakwambia ukweli sasa ya huyo Chebo na huyo bwanake. Sasa nitakwambia the things he told me. Unajua hata ujui. Sasa nitazisema hapa hivi ndio ujue ukweli, because you have zero idea what you are talking about. Ai, Boscan, mi vitu zingine nilikuwa nimenyamazia hiyo story. I fucking kept quiet. Menace, unakumbuka tukienda nikakwambia tuko na bwana ya Chebo? At what point did I fucking flip the camera? Nilikuwa tunapiga shot nimeweka hivi. Nikakwambia hata tuko na bwana ya Chebo. Bwana ya Chebo akaonekana kwa cam. I never fucking flip the phone hivi. Nilikuwa nimeiweka hivi. Alikuwa hapa.
Ilikuwa kwa live yangu na alikuja kwa kamera.
Alikuja kwa hii bro, nilikuwa nimeweka kamera hivi, ako hapa. I don't even know if I did not see it.
Yeah, alisonga towards you.
Songa.
Yeah.
I never ati nilichukua kamera ati nikamzoom hivi, ati nilimurecord. Boscan, Boscan.
Alafu nikuulize, acha nikuulize aje. So what is the problem, Steve? Steve, Problem ni gani hapa?
Shida ni nini?
I mean, Steve, problem ni gani hatujasikia vile juu mimi nasikia upande wa pili kuna matusi.
Sawa, hii ndio shida. Wacha sasa niwaambie shida ni nini.
Alafu mwaka moto sana ni kwamba ni kama ambaye kwani ulifanya nini? Sija tumeshinda live na nyinyi usiku baada mimi nimekutoka vita. Tukakuja hata nilala hapo kwako. Kwani hii story mlikuwa mnasema kina Arwa kanyage kanyage ndio hii mlikuwa mnasema?
Ndio hii.
Oh, juu tukupembeleza kwa kuuliza aje ni nini? Mimi hata nilikuwa nafikiri ni story za Auka.
No. Hii.
Oh, si za uka, hata mimi nilikuwa nafikiria ni za uka.
Eh, nilikuwa nafikiri za Auka mimi.
Sasa ni nini mumekasirikiana na BK? What is going on?
Maana yeye pia amepanda juu kule pande ya pili, nimepigwa simu nikaambiwa amepanda juu kweli kweli. Steve anaambiwa kuja ninyonye makende. Steve njoo ninyonye makende, nilimwambia huyu njoo ninyonye. We?
Sasa unajua Boscan, anadhani ati na matusi, ati sisi, ati mimi naweza keep up na yeye na matusi.
Matusi ya kitoto, matusi ya kitoto. Ya kitoto.
Boscan, kutusiana like sawa.
Ya kitoto.
Unaweza nitusi, that does not make you like doesn't make you the most smartest guy because unaweza tusiana na matusi.
Bullshit.
Mimi sijui hizo matusi, yes. Lakini wacha nikwambie, at the end of the day hizo matusi unadhani unaona zimeshikilia wapi? But the truth is gonna remain. You have no idea what you are talking about. Na ndio nimekuambia, hata ndio huyo bwana ya Chebo nimemwambia naweza mpigia simu saa hii. Kwani unadhani simu tunajua? Si ndio huyu? Na hii namba yake hapa. Si ndio hii niko nayo hapa hivi. What do you mean? Let me tell you sasa, nisema, do you want, unajua
Aya, aya, aya guys, wacheni Steve tupatie side yake. Steve, side yako iko okay, ndio inapigwa guys. Ukipanda hapo nyamaze.
Wewe toka kwa hii simu yangu. Mbwa hii, mbwa hii. Acha nikuambie sasa. Wenyewe tulienda klabu.
Niambie.
Tulikuwa na Menace kwa live, tulikuwa kwa live ya Menace.
Yes.
Alafu nikamwambia wacha niende kwa club kidogo. Akaniambia ukifika nipigie, kuja live yangu tupige shot. Tukafika kwa club. Venye tu niliingia hivyo, the first person I didn't even expect to see, because mimi sienangi hizo sides za town, hizo, that it's in Tacoma. I don't go that side, mostly kwa club hizo sides. It was my first time in that club. As soon as I walked in the door hivi, guess nani niliona? Bwana ya Chebo. Hadi nikamwambia what the fuck, manze sijakuona for such a long time. Tukaanza kuongea, nikamuuliza hey, umekuaje? Like we ulipotelea wapi? Nini nini nini? Alafu nikamwambia wacha tupige shot ya tequila. Nikaitisha shot za tequila. Menace akanipigia, nikampigia nikamwambia hey, ni aje tupige shot, nimefika. Akaniambia kuja kwa live yangu. Nikachukua tukiekewa shots, nikaingia kwa live ya Menace, nikafungua kamera. Nikaiekelea chini hivi hivi kwa unaona, sasa hii ndio meza hapa, nikaiweka hivi. Unaona, nimeiweka hivi. Nikachukua shots zetu. Bwana ya Chebo alikuwa kama amesimama hapa right next to me. Tukapiga shot, tukasema cheers. Nikapiga shot na akina Menace. Akaonekana kwa kamera, but mimi mwenyewe I said it and I said it and it's not a, like kwani bwana ya Chebo ni Mungu? Niliambia Menace hata tuko hapa na bwana ya Chebo. What the fuck is wrong with that? Kwani unadhani bwana ya Chebo ni Mungu? It's my fucking friend. Nikasema, akasema huo ni bwana ya Chebo. Alionekana kwa kamera. Na that's why ulikuwa unasikia Waro jana alikuwa anasema huyo ni bwana ya Chebo. Let me tell you sasa, let me tell you where the truth is. Anajua na nani zoom.
Because Steve, kwa sababu okay, nilikuwa nataka kuambia kitu.
Hold on, wacha sasa nikwambie. Oscar, whatever you think you know, it's the opposite. Whatever sasa Chebo anafanyanga TikTok, bwanake ajui. Have no idea. Bwanake ni mtu wa Facebook. Hello? Hello? Yeah.
Mimi guys niko na opinion Menace. Menace, fungua mic ya microphone Menace. Steve, endelea kupiga simu. Menace, niko na opinion.
Uh-huh.
Niko na opinion moja.
Hold on. But hold on before useme opinion.
No, kidogo tuongea Menace dakika moja tu Steve.
Hold on.
Niko na opinion since huyo bwana Chebo ni beste yako, I hope umute hapa, umpigie simu umwambie nalitaletea mtu fulani ananitukana, kuliko kama bwana Chebo ni beste yako, uongelee beste yako na yeye si amekukosea, ni mtu wa mtandao kumekukosea. We know Boscan doesn't know anything about Chebo.
No, Boscan si amekuja amesema ati ameongea na huyo bwana ya Chebo.
Yes.
Amesema aje?
Yeah. No, sasa mimi Steve, mimi ni mzee kushinda. Please, mute upigie bwana Chebo mwambie this is what is going on, please, lakini usimdhalilishe kabla.
Hello? What do you want, bro?
Kama ni Haji Menes, tusolve kitu kama watu wazima.
No.
Yeah, usilete familia yake hapa.
Yeah, nauliza hivi Steve, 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 jimute kidogo Steve, chukua simu, just take a break, tuongee na Menes kidogo, please.
Wacha tu. Tunajua
No, Boscan si yeye amesema ati alikuwa anaongea ati amesema let me tell you.
Kidogo tu utatoboa kila kitu.
unajua Steve, at the end
Utatoboa.
Mimi nikuja
of the day,
Steve, Steve,
nimwage sasa ukweli
hawa watu
Steve,
hapa hivi towards everything
Steve,
Steve, Steve,
sasa.
hawa watu unajuana nao.
Steve, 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 Steve,
Ai,
They're your friend.
angalia, unaona
wewe Boscan anakwambia hujui kitu unanitusia for you don't even have an idea.
aya, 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 Steve, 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 nakuuliza aje?
If I was to come niseme ukweli hapa, wewe ndio unaweza jua sasa hata you will be ashamed, Boscan.
Aya, ngoja, ngoja Steve, Steve,
Let me tell you.
Ngojea, wacha
Steve,
Hold on,
Steve,
Steve, ngojea, Steve, Steve, ngoja, Steve, ngojea,
Boscan. Ah, wewe tulia bro.
ngojea
Steve,
Boscan, wacha
kidogo.
bro, bro,
nikwambie, if I was to come tell the truth, wewe mwenyewe you will be a fucking ashamed.
Sige, urira, Steve, Steve, atere.
Like what the fuck, because you have no idea what you're talking about. Wewe unacheza wewe. Watu wako na depression.
Wacha kunimute wewe ana. Wacha kunimute guys. Steve, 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 Steve.
Unacheza Boscan. Mimi I will fucking be there for my friends.
Wacha kunimute guys.
Yes.
Ah, Muli si wacha peane point yake kwanza utaongea jamani.
No, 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 no.
Ah, Muli Phillips pia wewe wacha mambo zako.
Rubbish. Ah.
Muli nataka Muli si let him talk. Come on, guys, we are not here for any hatred. We just want to have the truth. It's as simple as that. Nini mnapiga kelele? Do we have to argue over everything jamani? You can speak without raising your voice. Kila mtu hapa ni mtu mkubwa. We are all grown men and women here. Jesus fucking Christ of Nazareth. Damn. You all be having emotions every time, everywhere. Aha. Chukua microphone, Steve. Let's listen. Tusikiza, tunasikiza, tupatiane opinion one on one. Nobody hates anybody here. We point out things. Tulisema TikTok is for free and we don't fear anybody anymore. But opinions tutapeana vile tunataka, mtatupanga. Thank you very much. Wewe na wewe Daisy, zima kamera amu uongee na hizo ma Google zako za matakataka.
We Steve, hebu achana na mambo mingi ufunge live.
Arwa, siku hizi hatuambii tufunge live by the way. We don't do that. Siku hizi hatubembelezi tufunge live.
Steve Nice.
Hey, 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 Arwa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.